E bana, shoroti za kutosha sana wewe ambaye unaifuatilia Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic, mtu pekee ambaye nahakikisha kukuletea kubwa zote ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. What's going on? Tuko na dada raisi wa dread Tanzania nzima, anaitwa Sabrina. Huyu bidada yuko vizuri kwenye mambo hayo hapo, lakini tumepata story kwamba kidogo kuna misunderstanding ambazo zimetokea yeye na aliyekuwa bosi wake ama mtu ambaye waliingia share kwenye kufanya biashara, lakini mengi zaidi atatujuza yeye. Namzungumzia Petitman Wakuache. Walikuwa wanafanya biashara ya dread kwenye saluni, lakini hatimaye Petitman kama ameleta kuzingua fulani hivi au kumgeuka bidada ambaye niko naye. Story kamili kuhusiana na mkasa mzima tutapata kusikia, labda walionana wapi, idea ya kufanya ilikuwa ni nini, na mpaka sasa nini ambacho kinaendelea. Ni aje?
Mambo, niko poa.
Poa, uko vizuri? Labda kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi hajawahi kukuona na hakujui, jitambulishe.
We mimi najulikana.
Ambaye hakujui yani.
Mimi naitwa Sabrina, rais wa Dread East Africa nzima. Ni mwanamke mpambanaji, mwanamke wa shoka. Yaani hivyo.
Labda tukianzia hapa, story ambayo tumeipata kwamba kuna vitu haviko sawa na labda share mwenzio sijui au bosi, wewe ndio utatuwekea wazi hapa. Petitman, kuna nini kwanza ambacho kinaendelea baina yako wewe na Petitman?
Mimi nimemjua Peti kupitia Ria Mahari. Ndo mtu wa kwanza kufanya naye kazi. Yaani alikubali kunisupport. Basi akanitafutia baadhi ya master star, nikamtengeneza Juma Lokole, mastaa wengi wengi tu. Lakini bahati nzuri mpaka nikafika kwa Petitman. Nilipofika kwa Peti, kumbukeni Peti alikuwa anasuka nywele yake, style yake ni moja tu. Lakini nilijaribu mpaka nikambadilisha style kwamba inatakiwa uwe unabadilika, unabadilisha muonekano wa nywele nini. Kiukweli alikubali. Siku ya kwanza nilimsuka nywele hizi, nywele mbili. Basi Ria Mahari akaniambia, Sabrina mdogo wangu jitahidi upate naye picha. Na Ria Mahari akamwambia Peti, mimi Sabrina ni ndugu yangu. Yaani ndugu yangu kweli. Kwa naomba kama unataka kumsaidia, yani umsaidie kweli. Basi nilipomhudumia Peti, akapiga picha, akajiona, akapendeza, akaniuliza Esther unatumia jina gani? Nikamwambia Sabrina. Sabrina Ndidi Saruni. Akanitagi, alikuwa anakaa Mbezi Beach. Akanitagi, alivyonitagi mimi nikaondoka zangu nakaa Kijichi. Nimechukua boda boda kutoka Kijichi mpaka Mbezi Beach, alafu nimechukua boda boda kutoka Mbezi Beach mpaka Kijichi. Unajua ni mbali. Alafu nani kwamba naenda kumfanyia mtu kitu ili nifike sehemu. So kama unapewa hela, haupewi hela ndugu yangu. Basi safari ikaanza, Peti akawa amependa kazi yangu ninavyofanya. Kumbe Peti alikuwa anaogopa kuvutwa, yani kwamba anaogopa kuumizwa, kwa sababu watu wengi wanajua mtu ukifanya dread labda unaumia labda nini, lakini sasa akaona mimi vile ninavyomhudumia yani hasikii maumivu yoyote. Basi nikaanza kumbadilisha style nini hivyo yani hivyo yani nabadilisha style hivyo yani. Mpaka kuna siku nikaenda mpaka kwa Wema. Wema akamwambia mimi siku nimwambia Toto, huyu mtu anajua sana. Umeona? Nimwambia mfanye jambo, mfanye kitu. Nikaona ni mawazo mazuri. Kwa hiyo watu yani wanatupa mawazo, kwa nini msifanye kitu? Mimi nilikuwa tu na saluni zangu tatu. Yaani na saluni zangu tatu. Basi mimi nikaongea na Peti, Peti kwa nini tusifungue saluni? Akasema sawa, haina shida. Kwa hiyo tukaongea naye. Mimi nilikuwa na dadangu anaitwa Madam Riz. Basi tukaongea, mimi kipindi hicho nilikuwa sina hela lakini nina vitu. Madam Riz yeye anapenda kuuza viatu. Yaani hiyo ndio choice yake. Basi kwa tulivyokutana na Peti, tulivyoongea naye mpaka kuelekea zetu kutafuta frame, Madam Riz akatoa hela 1,500,000. Alivyotoa 1,500,000, kwamba si unajua mtu unaweza ukamwamini? Umenielewa? Kwa hiyo akawa ni amemwamini Petitman kwamba ni mtu ambaye hawezi kutuzuru. Unajua kuna watu wengine tunapenda kuaminiana kwamba akapewa pesa ili aende akalipe kodi. Kumbe ile kodi pia hakulipa yote. Na chatting pia ninazo ambazo tulikuwa tupo katika mabishano kwamba tumekuja kujua kumbe kodi hajalipa yote. Nyumba za Sinza unazijua jinsi zilivyo. Sisi mwezi wa 7 tulikuwa tuko zetu Sabasaba. Wakati huo pale kumeshalipiwa. Tunaenda sehemu ni nzuri hivyo tunahangaika, tukaanza kuhangaika kupaka paka marangi na dada yangu. Tumetumia lakini kidogo yani katika ule mchango mimi nilikuwa nazidi. Yaani kati ya mimi na dada yangu. Kinajua kabisa dada yangu hapa katoa kodi. Kumbe ile kodi kwa mwenye nyumba haikufika yote. Ilifika 500,000. Milioni anajua yeye halipoipeleka. Lakini kwenye kutafuta mtu kutaka utimize mambo yako, mtu unakubali yote, mnakubaliana nayo. Tumefanya kazi mwezi mmoja, mara watu hao wenye nyumba wanadai kodi. Bosi anatufuata tena, bosi ambaye ndo jina lake Petitman la Safi. Mwanzo kumbuka hapo kwamba kodi tulitoa sisi wenyewe ambaye katoa ni dada yangu. Tunashangaa, ikabidi tuunde group.
Tumeingia mpaka kwenye group. Jamani kuna nini tena? Mbona kodi imetolewa kiasi fulani na mwenye nyumba anasema amepewa 500,000? Basi ndugu yangu ikabidi lile jambo bwana, mimi namwambia tena dada yangu, kwa sababu tunataka mambo yetu yaende, tufanye biashara, basi tuachane nalo tu hilo swala, tuendelee kwenda mbele. Sawa sawa. Nyumba za Sinza unazijua, na picha nyumba baadaye ikaja ikashuka Sinza. Na risiti ambazo nimekarabati. Hiyo yani pale sehemu ambako kumevunjika. Mimi nimeolewa na mume wangu. Nikamwambia mume wangu, bwana mume wangu Sinza kuna 1 2 3. Kiukweli kwamba kwanza imetoka corona, maisha yamekuwa magumu, ina maana kwamba mtu tayari hata pesa yani hauna, nimeishiwa hela. Mume wangu akanipa 600,000. Wakati huo PETITMANI kamtumia fundi 120,000. Mimi nina fundi ambaye kanijengea nyumba yangu kwamba ni fundi mzuri. Kamtumia 120,000 kwa ajili ya advance. Kuja pale mahesabu kaniachia mimi. Basi tukafanya pale, mimi nipo nao dadangu kidogo, kama ukaa kuna mtafaruku kidogo ambao umetokea. Unajua mtu shatoa milioni 1 kwa 500,000, afu mtu anakuambia siku mbili utoe hela, huwezi kumuelewa anaongea nini. Basi mimi nikakarabati pale, nikaenda na fundi, nikanunua vitu na risiti ambazo nimekarabati hiyo saluni ninavyokuambia. Maisha yakaendelea. Kwa hiyo mwanzo kabisa dadangu alilipa kodi, mimi nikaleta vitu vya saluni. Kwa hiyo nilikuwa na saluni tatu. Nilivyokuwa na saluni tatu, nikafunga saluni moja, ndio kuja Sinza sasa, ambapo vitu vyangu na risiti na kila kitu. Ndani ya hiyo saluni hakuna, yani hakuna tiles. Kwa hiyo inabidi tuanze kupambana kununua mazuria. Asikwambie mtu, kila mtu gharama mazuria anaijua. Alafu mimi maisha yangu ni maisha yani ni yule mdada ambaye nimeanza kupambana kwanza nikiwa mdogo, yani naweza nikasemea hivyo. Hapa nipo na miaka 31, lakini na watoto wangu na maisha yangu. Basi dadangu kaniambia mimi sina hela. Kweli dadangu ile alikuwa ana hela. Yani ile ndio ilikuwa ni hela yake ya mwisho, kwamba mimi ndio akiba yangu ya mwisho Sabrina. Natoa hii mdogo wangu. Nikamwambia dada usijali, biashara itakuwa tu na tutafika kila mmoja atatimia. Kwa sababu mimi sio muoga, mimi sio muoga kusubutu. Napenda kusubutu. Basi kilichofuata hapo biashara ikaendelea, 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 ikaendelea. Kabla biashara sasa mimi nikanunua mazuria, zuria la ndani. Hii saluni bado sana, mimi mtu mmoja class hii, kwa hiyo ina maana ni tukifungua saluni kama hivi watu watakuwa wanielewi, mimi watu watanielewaje? Basi watu watakuelewaje? Nawaza hapa nitapata wapi? Nachanganyikiwa nisema kupata hela. Nashukuru Mungu mume wangu nimemkuta kidogo ana vibanda vibanda. Kwa ana uwezo wa kuchukua kodi sehemu moja na akanisaidia ikanibusti nikafika sehemu nyingine. Mume wangu akanunulia hilo ni zulia la kwanza, akanunulia ni zulia la pili, nikanunua zulia, kila zulia moja ni 600,000. Zulia moja la nje kabisa nilinunua 700,000, ni yale ambayo ya manyoya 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 yale. Basi siku kaja, mwenzangu umenifanya surprise. Naona mambo ni mazuri. Kwenye kufungua pia ikawa mtihani. Basi tuzindue hapa, mambo yanaanza kidogo kidogo, hata mbuyu anaanza kama mchicha. Mtu huwezi tukatoka tu vupu jamani leo na gorofa, haiwezekani. Lazima mtu uanze kidogo kidogo ndipo ufike pale. Basi nikawa nampaka message sema zile sina, nikawa namtumia bwana Petisi, tunapoteza muda wetu, tunakuja huko, tunamaliza mafuta yetu 1 2 3 na dadangu. Dadangu kashachoka kwa sababu mimi ndo nimemshawishi yani ajiingize ni kwenye ulimwengu. Mpaka sasa hivi dadangu mimi siko naye sawa. Yote shida ni ile saluni. Basi dadangu akawa yuko pale nje na ana grocery. Kwa na grocery maisha yameenda, mambo hayaeleweki, hayaeleweki. Kilichofuata dadangu akabeba vitu vyake. Kwa yale mashelfu ndani yalikuwa na dadangu, akayabeba na pale grocery akatoa vitu vyake, akaondoka zake. Bora mimi niondoke zangu niwaache wao. Saluni ikaendelea. Saluni hatukuandikishiana mimi na Petiti kwa kuwa mimi nimemwamini yeye. Maana sio yeye aniamini mimi, yeye ana jina lake, mimi na vitu vyangu. Mimi nilikuwa nimemwamini yeye. Hatukuandikishana sehemu yoyote. Lakini mimi vitu vyangu, yani toka nilikotoka navyo, nimevipiga picha alafu nina risiti ya vitu vyangu. Umeona? Basi tukaenda kufanya kazi, kipatikana hela mimi namtumia, labda hapa kuna 50,000, labda hapa kuna bei gani, hivyo. Alivyoenda Saudi tukawa tunawasiliana vizuri tu. Yaani kwamba ndivyo tunapeana posho kwa staili kama hiyo, yani kwamba mtu tunatumia jina lake lakini Sabina lakini kuna kodi na message Sabina kuna kodi nakuja. Nikamwambia sawa, kodi ikifika tunajua jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya. Kwa sababu si kila mtu anapata, yeye anapata, mimi napata. Wale watu ambao niko nao pale mimi ndo nawalipa. Yaani kwamba kuhusu sijui kununua maji, kununua umeme na nyumba tuliopata ni tunajua nyumba za Sinza. Yaani nyumba ni kuu. Kwa ina maana nyumba imekuwa siku nyingi, yani haina service ya wiring nini. Kwa hiyo umeme unakuwa unaenda. Umeelewa? Kila siku ya Mungu tunanunua umeme wa shilingi 10,000. Hajawahi kununua umeme, hajawahi kununua mafuta. Yaani hajawahi kununua kitu chochote.
Maisha yanaenda, lakini mimi nampa posho, yani kwamba namheshimu, yani kwamba mtu kakubali nitumie jina lake, hacha niendelee kufanya nini? Niendelee kumheshimu. Basi maisha yameenda, tumevuka mwaka, tumeingia mwaka mpya. Mwaka mpya mimi tarehe 1 sikuja Sinza, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 Petiti hayupo. Ananiuliza mbona unipi mrejesho wowote kuhusu huko na message zake. Nikamwambia mimi sijaenda Sinza, lakini Sinza naambiwa biashara ni mbaya. Ina maana kwamba saluni ukiingiza 30,000 au 40,000, watu mko wafanya kazi labda 4. Ina maana mtu anatoka Mbagala. Ushanielewa? Kwa ina maana kuna siku unapata hela, kuna siku nyingine unakuwa ufanye nini? Haupati hela. Nikamwambia hela hamna, afu saluni sio kila siku unapata, na message ziko humu ndani. Basi imeenda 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 imeenda. Lakini wakati huo nishafanya naye miamala, namtumia pesa, Peti yuko zake Sauzi, ananiambia tuma na hela kwenye namba fulani. Yaani kama Mungu tu sijafuta hizi message. Tuma hela kwenye namba fulani. Tuma hela kwenye namba fulani. Yaani toka Peti ameenda South, nimetuma si chini ya 500,000. Mtahesabu South kaenda lini, kakaa muda gani. Ina maana kwamba hana hata mwezi.
Sorry, hapo kwenye miamala ni kwa ajili ya posho zake ambazo mmekubaliana ama matatizo ambayo yanatokea anakwambia ana shida?
Tumefanya biashara. Hivi mimi leo tunafanya biashara, wewe labda wewe umeandika jina lako pale. Inakuwaje mimi niingize hela afu nishindwe kukupa hela? Kwenye ubinadamu sasa. Mimi nipo kwenye ubinadamu, sivyo kama yeye anavyofanya. Mimi nipo kwenye ubinadamu. Kwa hiyo ni lazima kama nimeingiza 100,000, nijue hapa Peti natakiwa nimpe 20,000. Niwalipe posho wafanyakazi wangu ambao niko nao, jeshi langu nimeleta mimi, mambo mengine yafanye nini? Yaende. Kwamba wafanyakazi wote nimewaleta mimi. Kumbuka Peti sio kwamba ni mtu wa saluni. Kwamba kuna vitu natakiwa watu kingine pia mjiulize. Sio kwamba yeye mtu anajua mambo ya saluni, hamna. Yeye ana rasta. Kwa hiyo mtu amekupa ushauri ili tufanye jambo, kila mmoja afanye nini afaidike. Lakini sasa mtu mwingine anakuwa kwenye kukukomoa kwa sababu yeye mtoto wa mjini. Umeelewa? Basi sijakuja hizo siku, amerudi, naona mambo mengi, yani ma message tuko huko zake Sauzi, yani simuelewi. Ina maana kwamba kuna mtu ambaye yeye anampa maneno, mimi nikamtumia message. Nikamwambia Petiti, kama tuaminiani, naomba uje nitoe vitu vyangu. Kila mtu aangalie ustaarabu wake, kwa sababu isiwe shida. Wewe unatumiwa hela, afu kila siku maneno. Maneno ya kazi gani? Mimi naambiwa sijui kimekwenda kimerudi, na message hapa kanitumia, una kazi ya kununulia watu pombe, una kazi ya kununulia watu vyakula. Mimi na maisha yangu mengine, kwanza na mume nimeshakwambia nje hapo. Pia na saluni zangu, yani mimi kwamba hata watu pia nilivyokuwa naambia nimeajiriwa, watu wanakataa na waamini kwamba Sabrina huwezi kuajiriwa kwa sababu mtu umejiajiri miaka 10 ambayo imeshapita, hata kama ungekuwa wewe leo. Yaani kwamba umekosa miaka 10 iliyopita umejiajiri leo ukaje kuajiriwa mwaka 11, wewe si utaila. Mimi nazidi kumheshimu Petitman. Basi nimekaa kama siku 3 zilizopita, naona natumia, akaja. Alivyokuja kwanza akanitumia message, kesho na maongezi na wewe. Mimi nilikuwa siko saluni. Nimwambia siku hizi sijakuja, nakuja namkuta saluni. Anaambiwa pale wafanyakazi, hapa nafunga zangu kamera, maana hii saluni hii sijui inazingua, sijui kimekwenda kimerudi, nishaenda zangu kufanya shopping huko. Na akaniambia kwamba yeye anakuja na vitu vyake na anabadilisha vitu vyote. Message ninayo. Anabadilisha vitu vyake vyote vya saluni. Mimi namwambia wewe tuende tu. Basi kwanza yani mimi siwezi, kwanza siwezi kuajiriwa. Yaani kama anataka yeye kunipelekesha mimi siwezi kuajiriwa. Hilo la kwanza. Ni kwamba nisha kwamba nimeanza kujiajiri siku nyingi. Kwa hiyo yani mtu eti aje tu from nowhere mimi anipelekesha pelekesha tu ananifanya mimi sondezi. Mimi na watu nyuma yangu, yani ukipitia kwenye branch zangu, mimi na watu wanaendesha maisha yao, wamepanga, wameoa, wanaendesha maisha yao kupitia mimi Sabrina. Unaniona hapa. Sasa inakuwaje eti mimi mtu aje kuniza yani kijinga kijinga. Basi nimekaa naona nilipofika zangu Sinza nikamsalimia akawa hajanitikia. Mimi nikaachana naye. Baadaye akaondoka zake. Akaniambia na maongezi na wewe. Nikamwambia sawa. Tukawa tumefanya fanya kazi. Mshikaji wangu huwezi amini. Tumefanya kazi kama yani unajua kuna watu wengine wana dhambi sana. Yani kama 170,000. Huwezi amini. Tuko wafanyakazi 1, 2, 3, 4, wafanyakazi 5. Hii alichukua 80,000. Sijui unanielewa? Mnagawanaje? Yaani kama mimi basi na request Uber kwenda Kijichi na kurudi kila siku, kila siku inatakiwa nitumie labda 26,000. Basi kama natumia boda boda nitumie 20,000 au 10,000 na ngapi. Lakini nilimjibu, nikamwambia Peti, kama imeshindikana kufanya kazi na mimi kwa sababu maneno ni mengi sana, nipe vitu vyangu, nilimwambia, niangalie ustaarabu wangu. Kila mmoja angalie maisha yake. Kwa sababu sasa naona hii kazi imeshakuwa, hey, watu wako mwenyewe ndani wananiambia maneno. Yaani unajua kuna vitu vingine mtoto wa kiume hautakiwi kuwa na tabia kama hizo. Wewe kama mtu, mimi niko hivyo. Yaani hata wewe ukinikwaza mimi nakuchana, maisha mengine yanaendelea. Kwa nini wewe utafute watu wa kumfuatilia Sabrina? Mimi hapa nilipo na miaka 31.
Unajua nimelelewa vipi? Leo eti unataka uniwekea mimi watu wanataka kuja kunifuatilia. Wananifuatilia kwa lipi kwanza kwa mfano? Basi mimi nikamwacha, nikarudi nyumbani nikamsimulia mume wangu. Ah, bana 1 2 3, mume wangu akaniambia ndo maisha, ndo kupambana. Haya, kesho yake ndo nimeonana naye ndo akachukua hizo hela. Nikasonika sana, nikasimulia wale wafanyakazi wenzangu pale nini, nikamwambia ndio hivyo da sister bana, endelea kupambana. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikaondoka zangu mpaka nyumbani, nikamsimulia mume wangu nini, nikarudi zangu kijiweni kama kawaida kesho yake. Lakini sio kila siku mnapata watu hela. Yaani yeye hataki kumwambia, hataki neno kumwambia kama leo hatujaingiza, hilo halitaki. Nimekaa naona asubuhi na nilikuwa sijaenda hiyo siku, si Jumatano ilikuwa ya wiki iliyopita. Naona kijana ambaye mimi ndo nimemwajiri ananitumia message, ananiambia kwamba Petiti amesema atawapigia simu, walikuwa na kikao. Atawapigia simu kwa sasa hivi hawahitaji kazini. Nikashangaa. Yaani mimi vitu ni vya kwangu, unataka kuvitumia vitu vyangu, halafu mimi mwenye vitu vyangu hautaki kuniona ofisini. Nikazidi kuwa mpole na mstaarabu kwamba Petiti, nimesikia 1 2 3, lakini naomba unipe vitu vyangu. Ananiambia vitu vyako gani? Tukae chemba tuongee. Na message zake. Tukae tuongee. Sasa tuongee kuhusu nini? Vitu ni vya kwangu, wewe mimi nipe vitu vyangu. Kwa hiyo yeye alichokuwa anajua yeye mimi sina miamala kwenye simu. Alafu yani labda vile vitu vyangu labda sijui nimevipata wapi. Lakini mimi nimenunua vitu vyangu na nina risiti kila kitu. Yaani nina ushahidi. Kiti ambacho kipo mle ndani ambacho ananiambia hapa wewe kwako ni kiti tu, nimekitoa ndani kwangu. Yaani sofa ndo tunaanzia na maisha yangu, yani mchongo ule wa helo ule. Mume wangu alinunua gari 800, nikatoa kimoja kwamba wote iwe kupambana. Si unajua kupambana? Aha. Kwa hiyo ndugu yangu kilichopo ndo hivyo, lakini sasa nimeona kwa sababu mtu anakwambia yeye ni mtoto wa mjini, maana yani katika vitu vyote ilinichosha voice yake, ananiambia mimi ni mtoto wa mjini, kwani unanidai nini? Ananiambia mimi, unanidai nini wewe? Kwani wewe pale lako si sofa tu? Sasa sofa langu kwenye ofisi yako kwanza linafikaje? Wewe si bosi umejiweza? Umefungua saluni yenye thamani ya milioni 20. Inakuwaje leo ukaletewe sofa la mtu nyumbani kwake? Ndio nakuuliza wewe sasa. Haiwezekani. Kwa ina maana kwamba yani kwamba yeye pale lake lilikuwa jina, na kama kodi ndo kalipa hamu hii ndo kalipa kodi. Lakini mimi ni vitu ni vya kwangu na na asilimia 100%. Kwanza mimi namuogopa Mwenyezi Mungu sana. Yaani kuna vitu hata vitu ninavyovifanya sivipendi, lakini kwa sababu mtu umemwendea kiustaarabu, lakini yeye anajifanya ustaarabu. Hii ni saluni yangu, ndio hiyo niloihamisha, na hivi ndio vitu ambavyo viko ndani ya saluni, na hivi ndio vioo ambavyo viko ndani ya saluni. Sijai kupewa hata pesa na Petiti. Pesa ambayo nilipewa mimi sio muongo kaka. Alitoa 100,000 kwa ajili ya kuongeza kwenye kiti cha kunyolea. Umeshanielewa? Sinki la kuoshea, maana mwanzo nilichukua nyumbani kwangu. Kama mkipita kwenye peji mwanzo hata kwangu nimepost. Kuna yale masinki ya kutengeneza. Kwa hiyo akawa hayataki yale. Nikapambana, nikanunua sinki na pia nikaongezea hela yangu. Anayefanya kazi ni nani? Posho hela yako ya jina unapewa upewi? Ehe. Sasa yani ambacho yani amenichosha yani mpaka nimeona ha, kumbe yani kuna watu mjini wanapenda kupelekesha watu, yani kuonea wanawake, mwanamke kama mimi. Mimi msingi wangu nimeanza 500,000 mpaka nimefikia kumiliki saluni 3. Niko ndani ya miaka 10 ujue. Halafu na watu nyuma yangu wananiangalia, yani wananitegemea kwamba sisi Sabrina ukidondoka sisi ndo tumeshafeli. Umenielewa? Yaani kwamba mtu anakutumia voice kama hii. Sikiza hii voice.
Sabrina, mbona unakuwa na panic tena kama unataka nikumbana na mimi? Oh, vitu vyangu mimi utanipa mpaka kesho. Vitu gani Sabrina unachodai? Si sofa. Si nimekwambia nitakuja nikulichukua. Mimi kwa nadhani ni kwa akili yako na mawazo yako, mimi na shida kukudhulumu wewe kitu chochote. Eh? Kwa kuwa wewe umenidhulumu basi unahisi na mimi nitakudhulumu. Eh? Mimi nimesafiri tangia nimesafiri. Ulinipa hata ni shilingi 100 tangia nimesafiri na kila siku si unachukua hela zangu za saluni. Mimi kwa nimesema nini? Usinichukue mimi fala. Alafu mimi sio fala Sabrina. Alafu mimi unitishi ujue. Usinitishe kwa sababu mimi nishakupa nguvu na nishakupa na wadhifa wa kufanya kazi hapo na hela nikawa sizioni na nikakaa kimya. Mimi sio fala ujue. Mimi sio fala nakwambia tena. Narudia mimi sio fala. Alafu mimi mtoto wa mjini ujue.
Hiyo ni voice note ya PETITMANI, lakini chini kuna na voice note ya Sabrina katika majibizano hayo ambayo ndo tunaenda kuisikiliza.
Wewe Peti, mimi hivyo vyoo ni vya kwangu na risiti na kila kitu na picha zake kabisa. Sasa nilishaipiga picha. Usiniambie eti kwa mimi kitu changu ni sofa. Mazuria ni ya kwangu yote, nimeyanunua kwa pesa yangu mimi mwenyewe, pesa alinigaia Mangushi. Peti, tabia yako siitaki na sitaki tugombane.
Na kuheshimu na tuendelee kuheshimiana. Kitu ambacho kimenunuliwa pale ni ile sink la kuoshea na 200,000 nilitoa mwenyewe, nimelinunua 600,000. Na kile ni kiti cha kunyolea. Yaani hao makabati hapa ndo nakutafutia picha ya ile saluni ilivyokuwa, nikuonyeshe. Mimi vitu vyote vile vioo, kila makabati, kila kitu ni vya kwangu. Wewe haiwezekani. Mimi vitu vyangu unanipa Peti. Nikudhulumu mimi? Mimi siwezi kudhulumu ndugu yangu. Nimekudhulumu nini? Mimi sijakuja Sinza Peti tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4. Waulize hao, biashara ilikuwa ni mbaya. Mimi nikudhulumu nini Peti? Umesafiri South, nimetuma 170,000, nikatuma tena 90,000 ni kwa huyo fundi, nikampa huyo mlinzi. Mimi nikudhulumu hicho kitu gani ambacho nikudhulumu mimi? Mimi siwezi kudhulumu. Ila mimi vitu vyangu unanipa Peti vyote. Yaani vitu vyangu unanipa vyote. Mwite Madam Rizi, mwite Anko Shamte, picha nilipiga ya vitu vyangu na nikatuma vile ndio ni vitu vyangu. Mimi vitu vyangu unanipa, yani kiustaarabu kabisa vitu vyangu unanipa, sitaki kugombana na wewe. Mpaka kesho nataka vitu vyangu. Ha? Hey. Nakutafutia picha yake. Mimi sikutukani, weka mtu wa mjini, mtu wa mjini wewe, ila mimi vitu vyangu Peti unanigaia. Eti vitu vyako ni sofa tu. Vitu vyangu ni sofa tu. Vitu vyangu nilivyokuandikia humo ndio vitu vyangu vyote na nakutafutia picha yake. Nipe vitu vyangu kiustaarabu kabla hatujafikishana sehemu yoyote.
Sawa. Labda baada ya kukutishia ama kuongea vitu kama hivi Peti, kuna hatua yoyote ambayo umefuata labda kuwashirikisha ndugu zako ambao mlifanya kitu hiki kimoja ama labda kwenda polisi?
Unahisi kama ungekuwa ungefanya nini na kitu una uhakika kitu ni cha kwako? Asikwambie mtu chako chako tu. Hata kama kibaya asikwambie mtu. Utaambiwa mtu yule anakaa nyumba mbaya lakini yako ungekuwa una.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa Peti kitu ambacho anakihitaji ni kutaka kukudhulumu vitu vyako, akae navyo, halafu wewe achane na wewe ili aendelee kufanya mambo yake mengi.
Kwa sababu wewe kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi wewe kuniambia wewe ni mtu uliyefungua saluni yenye thamani ya milioni 20. Milioni 20 jamani, kweli utakosa sofa? Hauwezi kukosa sofa kwa kwamba wewe ni mtu ambaye umejikamilisha. Na mwanzo wa zile picha kama nilivyoongea, nende mkaangalie, kuna sinki ambayo nilivyonunua sinki jipya nimerudisha nyumbani kwangu. Sinki ambayo yale masinki ya kutengeneza. Sinki nilikuwa ni la kwangu, kwa nilivyoona limeingia jingine, jingine nikalitoa, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yeye yani shida yake mimi ni kunidhulumu. Lakini mimi hawezi kunidhulumu kwa sababu mtu alionipa msingi wangu alinipa kwa roho moja.
Sawa, mwanzoni wakati mnapeana vitu kwa kuonana pamoja au kufanya biashara pamoja, unasema hamkuandikishiana mkataba kwa sababu mliaminiana. Hakuna mtu ambaye alikushauri mwingine kwamba bwana Sabrina, kwa nini tusiandikishiane mkataba kwa mashahidi ili kuepuka vitu kama hivi mbele?
Yaani unajua siku zote naambiwa sikio la kufa halisikii dawa. Yaani kwanza kuna watu walikuwa wanashangaa Sabrina kaenda kufanya kazi kwa Peti, unanielewa? Yaani kwamba mtu anakuwa elewi, lakini mtu Sabrina kafunga saluni yake ya kichemchem, kaipeleka Sinza. Kama nilivyokuambia, mtu anakushauri bwana Sabrina, bwana angalia hawa watu wa mjini wasije wakakuingiza mjini. Lakini unajua mtu anakuaminisha vile mnavyowasiliana, mnavyochati, yani ile vitu vile mtu unavyomheshimu, yani kwamba tupo kwenye kutafuta, unamwambia mwenyewe utapata 1 2 3, kwamba ili sio kwamba Peti alikuwa hapati pesa. Si umeona voice kasema mimi sijamtumia toka ametoka South. Mimi na miamara niliyoifanya PETITMANI yuko South Africa. Alikoniambia kaenda kufanya shopping ya saluni yake, aweke vitu vyake. Alivyoenda kununua South, mimi vyangu nilivyonunua Bongo anigaie vitu vyangu. Kwani shida iko wapi? Mimi anipe vitu vyangu, kila mmoja angalie maisha yake. Mimi kakangu, mimi mdogo wangu sio kakangu, mimi na maisha yangu na familia yangu. Hivyo yani. Kwa ina maana kwamba mimi nina watu nyuma wananiangalia. Vile vitu ni vya kwangu na nimeenda kwenye vyombo vya sheria na nafuatilia kuvipata vitu vyangu na vitu vyangu navipata suni tu.
Sawa, mpaka sasa ambavyo tunaongea, mwafaka ambao mmefikia na Peti ni nini?
Mimi sina mwafaka na Peti kwa sababu nimetumia ustaarabu. Unajua mimi na message nyingi nimemtumia anazisoma alafu azijibu. Yes, kasema mtoto wa mjini. Mimi mtoto wa Mbagala. Yaani tutaonyeshana. Yes, mtu wa mjini. Unajua bana ni maisha sasa hivi, so zile zama za kutishiana eti unanijua mimi ni nani? Hakuna vitu kama hivyo. Mtu mwenye haki anapewa haki yake. We kama una hofu ya Mungu ni wewe tu. Lakini kuna watu ukienda kuelezea jambo lako, mimi hivi mimi na risiti zangu unavyoona hapa kila kitu ninacho, nakuja kukuonyesha 1 2 3, unashindwa kunisaidia? Nasaidiwa, vitu ni vya kwangu, sio vipya vile vitu. Yaani hata mkienda kuangalia yale majaba ndani, majaba ni meusi.
Sawa, ulizungumza kuhusiana na mlimpa kodi ya mwanzo akalipe lakini hakulipa. Alilipa nusu kama sikosei. Mliwahi kumuuliza kwamba kwa nini ulilipa nusu au ndio mlipoteza?
Yaani unajua dada yangu alikuwa anataka kupanic, lakini nikamwambia dada yangu si unajua maisha hivyo, yani unajua, yani mimi nakuwa na mpraise kwamba dada tulia bwana. Si unajua tena mjini, yani kwamba yani ili ufanye kazi na watu, unajua ili ufanye kazi na watu ni lazima utumie gharama, si na nini. Kwa labda mwenzangu labda ndio kwenye udalali. Ndio milioni 1 imeenda. Basi tuangalie vitu vingine. Mimi bwana nilichokiongea ndio hivyo, vitu vya kwangu na risiti. Hata ilo sink nilokuambia nimenunua nikiwa niko pale, risiti ninayo mimi, duka nililonunua nalijua mimi. Sijai kupewa na Petiti pesa zaidi ya kupewa 100,000 kuongezea kwenye kiti cha kunyolea alichokinunua kwa Butebo.
Sawa, kikubwa ambacho Sabrina unahitaji ni kwamba kuchukua vitu vyako, ufanye mambo yako mengine na uachane na Petit, lakini Petit bado anagoma. Na je, ikishindikana labda akafanya jitihada za kushindwa wewe kupata vitu vyako, nini ambacho umeamua kufanya?
Yaani kiukweli sidhani kama inashindikana. Yaani kabisa kitu ni cha kwangu mimi. Inashindikana vipi ndugu yangu? Mbona nitafunga mwezi mzima niamke nipige magoti saa 8 za usiku? Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Yaani mimi lile unaelewa jasho langu. Kwanza kazi ya saluni ni ngumu. Nimefanya kazi miaka 10 ninavyokuambia. Unanielewa sijui? Huu mwaka 11. Kwanza siwezi kuajiriwa. Mimi mwenyewe na watu nimewaajiri, ndio maana watu walikuwa wananishangaa. Mimi nishapatwa sana na waandishi wa habari, lakini ilikuwa sitaki. Namwambia kweli ofisi ni ya kwake. Yaani kwamba bado mtu nazidi kumheshimu. Lakini mtu unamheshimu halafu anakuona mwendazimu chizi. Mimi sio chizi. Mimi vitu vyangu ananigaia kwa sababu nina uhakika na nina risiti kila kitu.
Sawa, nani alitoa idea ya jina la PETITMANI Rasta Safi?
Yaani Petit anapenda rasta. Kwa hiyo watu wameshazoea kumuita Petit Rasta Safi. Yaani naona ni kitu ambacho anakipenda. Halafu Petit anapenda kweli nywele zake. Yuko hivyo yani. Kwa ndio maana saluni ikaitwa Petit Rasta Safi. Petit Rasta Safi.
Sawa, wakati mnaanza biashara kulikuwa kuna story ambazo zinasemekana, sina uhakika, kwamba wewe na Petit kuna mahusiano ambayo yamewaunganisha ndo mpaka mkapelekea kufanya biashara na kufungua saluni. Maybe kuna mtu anaweza kawa anaangalia akasema labda mmeachana ama mmehitilafiana kwenye mambo ya mapenzi ndo mkaamua kufanya hivyo. Tuweke sawa.
Unajua kwanza ngoja nicheke. Unajua kuna vitu vingine yaani kwamba mtu akikwambia kitu kwanza inatakiwa ucheke kwanza kidogo. Kwanza mimi na mume wangu. Yaani na mume wangu, so mume wangu hawala wangu, mume wangu wa ndoa, yani nina ndoa, alafu na mume wangu yani nampenda. Sijui hata nikwambie nini. Yaani napambana naye, yani nikwambia sasa hivi yani kwenye ndoa basi niko naye basi huu mwaka wa 8. Nakuomba unielewe. Kwa hiyo mume wangu anajua kupambana kwangu, ila watu huwa wanaona mwanamke na mwanaume wakifanya biashara huenda kuna mahusiano. Niliulizwa na watu wengi sana na nilizikataa hizo swala. Kwa sababu kuna vitu vya kijinga mimi sivipendi. Mimi kwanza napenda kumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapanga kila kitu. Kwamba Sabrina utafika sehemu fulani kwa uwezo wako na ndoto zangu mimi kuna sehemu nataka nifike. Yaani mimi natamani kuwa na saluni ya kimataifa. Yaani ndo nipo kuhangaika ili nipate kitu changu kikubwa. Umeelewa? Mimi siwezi kutoka na Petit. Yaani namheshimu kama na kuna voice zingine nimemtumia, namheshimu kama kakaangu. Lakini hakuna mtu anayejua ukweli, mimi ndo ninayejua ukweli. Mimi Petit sio mpenzi wangu. Na mume wangu. Yaani tena mume wangu ni handsome. Yaani nikimuweka hapa kwamba huyu ndo mume wangu, basi changamoto ni nyingi. Na akanipa watoto wazuri sana. Kwanza nampenda mume wangu.
Sawa, Sabrina, Petit inawezekana na kuangalia saizi. Kitu kimoja tu ambacho natamani kumwambia kuhusiana na hili sakata.
Unajua bana, mtu kuna umri ukifika inatakiwa upambane na hali yako, uache maisha shortcut. Kuna wale watu wanaogopa kusubutu. Unakumbuka nimekwambia mwanzo mimi napenda kusubutu. Mimi kama kitu ni cha kwangu. Kwanza mimi babangu alikuwa hakimu. Siogopi. Si cha kwangu. Na uhakika nacho. Mimi nitapambana nipate mali yangu. Umenielewa? Halafu katika maisha yangu mimi nina hofu sana Mwenyezi Mungu. Kwanza naogopa kesho yangu. Hivi wewe leo tu unakuja kuchukua vitu vya mtu, eti tumeshamalizana. Haya, nimeenda polisi, anasema eti anapiga simu. Eti hey, ona kashaenda ni kwa waandishi wa habari. Nataka vitu vyangu, nimekuomba kwa heshima na adabu. Hutaki kunisikiza, unaniambia mtu wa mjini. Mimi sio mtu wa mjini. Mimi sio mtu wa mjini. Mimi natafuta vitu vyangu kihalali. Yaani umjini uliokuwa na wewe basi kuwa mjini una maisha yako.
Ina maana kwamba kuna vitu usitake kupata pesa kwa njia ya shortcut. We kama mtu anakwambia jambo lako, bwana tufanye biashara 1 2 3. Basi tulia, kama unapewa 10,000 20,000 riziki hivi 20,000 kila siku mwezi ni shilingi ngapi? 600,000. Sasa wewe mimi yule ameenda South nishamtumia si chini ya 500,000. Umenielewa? 500,000 hiyo nimemtumia, hanunui mafuta, hanunui, hajui duka mafuta liko wapi. Hanunui mafuta, hanunui umeme. Umenielewa? Hakuna ambacho anakinunua mle ndani. Halafu unapewa 500,000 hata mwezi bado, halafu bado na mimi punguani. Yaani mimi ndo nikupe wazo la saluni. Maana mnaweza mkaniambia labda ni Petite na mambo ya saluni. Lazima watu mshangae, lakini we mtu anataka kukuheshimu, anakuheshimu nini? Yaani unajua kuna sehemu mtu anakuona we pusi. Yaani anajiona yeye ndo binadamu. Lakini navumilia. He jamani, sasa nimechoka. Nimechoka, wezi amini, nimechoka. Na mimi vitu vyangu navipata. Yaani hivi ninavyoongea na wewe nikitoka hapa naenda kuchukua vitu vyangu.
Sabrina, pole sana kwa mkasa huu.
Asante, ndo maisha, ndo kupambana. Unaambiwa dhahabu lazima ipite kwenye moto. Kwa nimepita kwenye moto lakini nimeshatoka.
Labda kuna chochote ambacho sijakuuliza pia unatamani pia ukishare na kukizungumza hapa. Nafasi.
Jamani, yani kwa mimi nawashauri, mimi nina watu nyuma yangu ambao wananipenda, mashabiki wenzangu, mashabiki wangu waliniambia, kwa sababu kuna watu unajua huenda mtu anamjua mtu tabia zake, lakini wewe unakuwa upo kwenye kumtetea. Msipende kumwamini mtu jamani. Jitahidi kama unataka kufanya share biashara na mtu, basi fanya naye maandishi ili utimize ndoto zako na utimize malengo yako. Watu ni wengi ambao wanakatishwa tamaa na mambo yao na maisha yao. Watu ambao wanafelisha watu ni wengi sana. Kwa jamani, mjitahidi sana. Unapofanya share na mtu, jitahidi muandikishiane. Mimi leo bila receipt nilizokuwa nazo nisingeweza kupata vitu vyangu. Lakini leo serikali imekubali kunisaidia ili nipate vitu kwa sababu nina receipt na nina kila kitu. Kwa jamani, jitahidini sana tena sana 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 sana.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante, tuko pamoja.
E bana, huyo ndio Sabrina, rais wa watengeneza dread Tanzania hapa. Aliwahi kufanya biashara na Petit, wengi ambao tulivyokuwa tunafahamu, akaingia share, saluni ilifunguliwa kwa waandishi wa habari na wengi tukaifahamu, lakini mwisho wa siku Petit amemgeuka Sabrina kwa mujibu wa maelezo kwamba anataka kuvichukua vitu vya Sabrina Petit na kujimilikisha, halafu amwache Sabrina aende akaendelee na maisha yake, na kujaribu kumtishia kumwambia kwamba yeye ni mtoto wa mjini, hashindwi na lolote. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingine nyingi ambazo tutakuletea. Lakini pia tutamtafuta Petit naye kutuwekea sawa juu ya hili, ana lipi la kuongea.